Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu. Mimi ni Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa pamoja nanyi katika muda huu. Nimeshukuru sana kuona mchana wa leo kabisa watu wote tunakuwa tukiwa pamoja nanyi katika muda huu, katika saa hizi, na nimeshukuru sana wazalendo kabisa, wamefanya kazi ya kumkamata yule baba aliyekuwa nafanya dawa kwa ajili ya wa M23. Donc alikuwa nakuya anatwala aina za madawa zetu za dawa za kizalendo na kwenda kuziuzisha ku M23. Hivi vitu bilipitikana tena mu Nord Kivu wakati moja hivi, bilipitikana tena mu Nord Kivu wakati ambapo walianza kupigana hapa ngambo za Rutshuru na Masisi. Bazalendo bakanza ona bajamaa nabo banapigiwa mabali mewapi, eh? Kumbe balikuwa bamesha kuuzisha tayari madawa. Hii ni kitu moya mbaya sana ambayo kabisa watu wako wanafanya kukamata dawa za kizalendo na kuzibeba katika mikono ya adui. Hii kabisa ni kitu ya mbaya sana, na hapa kabisa tunataka kabisa Mungu atawatia wote nje, wale wote ambao ni wasaliti. Acha kwanza tusikie jinsi vilivyoendeka, baadaye tuendelee na habari zetu.
Ndiyo, Mantala, rafiki yangu, salama. Ewa na ndugu yangu, hapa tuko na dossier na mtu mmoja hapa hivi. Tulimkamata jana na saa ngapi ile tulimkamata? Tunamkamata kiza ya wazalendo, mnifate Majoro Lwamwe Ndaye Kimbumbu. Niko Rusizi ku DGM. Nilikamata mtu jana na saa 10 ya magharibi, jina yake njo Nware. Ya pili nani? Nware Fikiri, na niko natuma foto yake sai, mtaifata kwa mtandao. Bo huyu Nware Fikiri iko mki ako depuis nilikuwa niko Lubarika kule ku makafe mu première attaque tulipigana Katogota. Alikuwa kwanza umoja wa kubeba watu mapori.
Ndio.
Wakati tulikuwa tuko mwingine, alikuwa anakamata watu mpori, anaenda anatia mabarua chini ya nyumba, anabeba watu mpori. Alikuwa anatumika na bwana mmoja alikuwa anaishi sana Murwege, njo anaita Rasta. Rasta alituru ingine akaingililia Maroma, bagarso akatogota wakamchangamkia hapo. Marehemu Babaro alikuwa kingali shefu, akamkamata bagarso wakamkamata wakambeba central karibu kumuua, polisi kamfanyia intervention. Bo ile kwanza ni vyake vyenye alikuwa navyo vyenye tuko mkartie tunaishi naye na bakubila na mapreve zake ziko na ukitaka uulize Maroma wengine batasema habari yote kisiko dede hapa. Sasa tuko mukafe atake na kuya M23 anacollaborer na Simanto Serge.
Serge Simanto.
Bo ni baelema bake anatumaga bamwa piste ya Rubenga, bengine alikuwa anabatuma mu piste ya Chebi ya Katoki. Katoki bakapafunga bakakamataka kwanza baelema yake wengine ba kwanza bakabeba Uvira. Bo hapa dernièrement mwaima atake jana Maana leo usiku jana mjo busa kuwa juu zero ile isapita inakuwa leo sasa, leo lendi sasa usiku ya leo napata ma message inatoka ndugu yetu Kafizi kama Rukunga nani yako munani ya kwetu, anatuambia kisi ba M23 walijitanda na hivi mnivo ya nani ya Lubarika kule kote, tusa informer wenzetu wazalendo wote na mamajoro wote najulikana nao na wenzetu wazalendo wafunge manjia zote. Inaenea mwele jana masaa 10 nikakamata huyu mwenye nawaambia huyu Nware kama njo nani Nware Fikiri akoro sasa ako na madawa zetu zote za kizalendo, na mkamata na dawa zote, iko na kichunju Nware, iko na disparition, iko na mizizi yote, iko na dawa za mglise zote iko nazo, na zile madawa sasa hii natazipiga picha nizisukume, na ankora nataka basukumia na picha yake. Anatoka alivuka juzi, anaenda Kamanyola.
Mjuzi nikabakatabiana wakataka mkamata hapa kudeje, nikamwambia mumwache kwanza huyu, tusakuwa na consigne naye me tumwache kwanza, tumchunge retour. Tukamsoma mvitu akukuwa tana kitu kimoja, baada akaenda kule mwenye kule kwa informer mwenye kule Kamanyola, wanatupigia wanatuambia ule mtu asakuwa tena ngambo ya huko, naambia mfanye masondage yake réellement. Jana wakamaliza maréunion yao, ikakuwa saa avuke magharibi akuye sasa aingizane Luvungi na wengine wakapandia ngambo ya Rutebe. Sasa kufika na mie huku niko wazi, niko na consigne yake, niko hapa Rusizi. Tuko bagarçons karibu tatu ine ba tunamjua bien très bien, na tuko na mainformation zake zote, tuko sisi ni wazalendo ba hapa hapa Katogota Luvungi, na wale bagarçons ni ba hapa hapa, si wote ba hapa kwetu, tuko hapa Rusizi. Tukasema huyu bwana tutamurate ya kwanza na ya pili na mainformation zote na mama bako wanaenda wanatuambia huyu bwana njoo mwenye kuna beba habari kule Makamanyola nini, huyu bwana mumfanyie kisimu kama ndio mwaima magharibi mimi kubriske na msopa mshakoshi na kutana iko na dawa zote za kizalendo. Na Kule basi anaambia kama yenjo anatoka kubachanja madawa hakuna bapacha, kumbe tuko napigana na adui, adui tunajikuta adui iko napata dawa za kwetu za bakoko aye, kumbe ni bagarçons ba hapa kwetu.
Mungu wangu.
Tena anazaliwa iko mfamia ya Karuguto, iko mfamia ya hotele, iko mfamia ya hotele ya nanjo na njo maana tukuwe hange bazalendo, tuwe hange bako bandugu yetu bamwani bandugu bakwetu wetuko nabo ni badogo yetu ni banani balisa uziwa pesa na ndo benye banajua manjia zetu zote.
Ndio.
Ndio bako natuze. Bo, na jana magharibi nikamkamata na hivi niko naye nisha informer général wangu Gideon One, na hivi najua kama 5 heures 5 heures kabisa nilimkamata ako kama na karti ingine ya mama moya, huyo dada haiko kwanza mfamie yao, nilimkamata na kuma vitu wenye iko nabo, maanake ni wa surtout hizo madawa njo mimi nasikia na kuwasikia sana, naona dawa zenye niko nazo na njo dawa zenye niko nazo, na haiko mzalendo, haiko mzalendo, na anafanyaga maaction na ile maaction anafanyaga na balimfunga macentrale Uvira, anatoka tu kumbe asa jiunga na Simanto, anakuwa espion ya wale ba Simanto pamoja na Timoteo. Sasa en vrai dire, wazalendo, huyu mtu na wakubwa wote wananifuata mwa hii groupe ya kwetu ya wazalendo ya Kivira, Fizi, Uvira, wapi, bakubwa na bagenerali yetu wote, mfuatilie huyu mtu asiachiliwe, na huyu mtu il faut afungiwe Jusqu'à nouvel ordre, tumalize opération za kwetu.
Akufe.
Ndiyo ni Lwamwe Majoro Lwamwe Ndaye Kimbumbu, unité Fambebe ya Gideon One.
Unité Fambebe ya Gideon One, huyu tunasema kabisa bravo kabisa, ndugu yetu mzalendo ambaye umefanya kazi kizuri sana. Huyu haiko mtu wa kungoesha, haiko hata mtu wa kupanyia maraport, ni mtu wa kumaliza. Ndiyo kabisa, ni mtu wa kumaliza. Sai tuko tunaongea na nyie bazalendo banaendelea kabisa kupigana kupambana katana kabamba kabisa, mambo inawaka kabisa danger na bagahoko banapanda kwa Maria Kachelewa, magari yabo inapanda kwa Maria Kachelewa kwa muda huu pale nakwambia kabisa mambo iko matata. Donc ni kusema bitu binawaka, bitu binawaka, manake ule baba haiko hata wa kuikalisha, haiko hata wa kufanyia maraport juu déjà iko na nani, iko na pana kabisa dawa zetu hapa kabisa. Huyu ni wa kuachia rage kabisa. Situation gisi iko mu niveau ya Nyangezi sai, mabombe ziko zinalia, batu benye biko kule ngambo ya Bwaungu biko banasikia hata mabombe za Nyangezi. Mimi nakwambia maraba, bitu biko mubaya sana mu niveau ya Nyangezi kwa muda huu tena. Donc ni kusema mambo tena inaharibika mu niveau ya Nyangezi. Uganda inasema ya kwamba haiko hapo njo wenye walituma Muhoozi kufungula douane ya Bunagana. Bananza jikana bo wenyewe, lakini kila kitu kina mwanzo kina mwisho, batapata cha mtema kuni. Yote yenye mnapangia Wakongomani hamtaweza, sababu Kongo ni Kongo yetu, Kongo si Kongo yenu. Kongo mko na nchi yenu jwani, lakini batu abatoshekake na manchi zabo. Kama uko na nchi yako sutosheke na gisi yuko mon frère, hmm?
Wandugu wapendwa, nataka kabisa kila mtu awe chonjo, awe chonjo kabisa, kila mtu awe chonjo kabisa, itakuwa mzuri sana tena sana kabisa kuwa mtu anaweza kuwa chonjo ama anaweza kuwa mayele na kuwa espion wa ndugu yako mwenye uko naye, puisque déjà muko munapana information mbele ya wakati kusudi bale batu bote bakoye banakamatiwa. Kama vile unaona huyu alikuwa anapana dawa za kizalendo na yeye si mzalendo. Sasa hii ni kitu kibaya sana, na ni lazima kabisa huyu apigwe, akamatwe, auawe, sababu huyu ni imbwa, nyoka, tena ni mtu mubaya sana. Akiachiliwa huyu, akiachiliwa atakuwa amepana siri nyingi sana za kizalendo, na hapa kabisa hatupendi tena, na ni wengi, si yeye mwenyewe tu, kuna wengine ambao wamekuwa kabisa na hizi nia mbaya na hali mbaya za hivi na hivi kabisa, si mzuri kabisa. Tunashukuru sana watu wote ambao wanaendelea kuwa pamoja nasi. Acha tusome message mbili tatu hapa, tusome message mbili ama tatu ambao watu wametuandikia. Tusome message tatu tu sababu ya wakati. Yani tuna wakati ndogo sana, ila tutaitumia kama vile inavyopasa. Yani tusome message mbili tatu tusikie. Amuri ya haya anatuandikia, anasema jambo jogoo ya asubuhi, tuko macho tuna kufuata, leta bisodo. Mi nakupa bisodo Amuli, nakupa bisodo papa. Mukupi wa Bulakombe, Mukupi wa Bulakombe pale Kamituga anatuandikia anasema jambo sana Kolo Mboka, asante sana kusikia habari zetu, naona uko chonjo bwana hapo Kamituga. Watu wa Kamituga kabisa wanasema Kolo Mboka wetu. Na hapa kabisa anasema tunakufuata kutoka Kamituga, tunajua kama MONUSCO inakuwaka upande ya M23 me hata vile balisha shindwa. Ndiyo kabisa. Tena anaongeza anasema ile ni upanda bazimu, aseme M23 ba rejoindre na jeshi la Congo. Aya, ile ni wenda bazimu kabisa. Aba bajamaa bamepata bazimu ya kichwa. Aseme bajiunge na FARDC ijiunge na M23 kusudi baongozi sasa hii nani hii Sud Kivu na Nord Kivu. Unaona kama ni wenda bazimu ile yenye balilomba kule Doha. Yaani ni kusema ya kwamba mambo inaendelea kuwa chonjo tu tena ajabu sana. Tuna mama yetu Aline, mama Aline pale Goma, yeye amekuwa na message. Sasa kidogo tutawatilia message hii ili kwamba mpate kuifuata mzuri na muisikie. Ni message nzuri, ndiyo kwa maana nimeicheza sababu amenipa asubuhi message ya Wakongomani wote na ni lazima kabisa tutie message hii. Basi fuateni message hii.
Leo usiku ma iner Mungu alinipeleka maono, Mungu alinipeleka maono, na wakati alinipeleka maono akaniambia, nikaona ananieleza hivi, uambie bakongomani bote kwa nini wamevunjika moyo na kwa nini wamesema mengi na kwa nini hawapendi tena kunililia mapastere kuliko wanililie. Wamekwisha kuchanganyikiwa wengi sana juu ya kujipiganiako. Wanazani hii shida itatoka bila maombi? Mungu akanielezea vile hii shida itatoka bila maombi. Hivi watu wanapenda kumuunga adui mkono kuliko kujipigania kwa wakongomani wao wenyewe. Huyu adui atawasaidia na nini na atawafalia nini kumaisha? Mbona mukiangalia mzuri, uulize watu hivi, walishakaona kipwa Mwezi wa saba wapi yenye inatokea mo mvua, inatokea mo baridi baridi ku Kongo walishaiona wapi? Uulize watu hii baridi yenye bako wanaipitia mu nchi yao Est na Sud, balishakaona wapi mvula na walishakaona wapi baridi mu mwezi wa saba? Mungu akanielezea ya kwamba niambie Wakongomani surtout wa huku Est na Sud. Mungu akaniambia mwambie watu sana waombe, waambie kwamba mwezi wa saba ilikuwa mwezi yenye jua inawakakamo sana mpaka kuendelea mwezi wa munane, lakini ubambie jua hakuna, jua hakuna. Kwenye jua ilikuwa inakuwa jua ilienda mbali sana, ilienda mbali sana kwa mawingu sana, mawingu nayo ilishuka, damu ya Wakongomani ilituma jua inaenda, na wakati jua ilienda mbali, sasa ili damu yote yenye ilimwangika Nord Kivu na Sud Kivu ilienda fanya mawingu kuwa uzito sana, ikakamata ikashusha sasa hiyo baridi. Baridi ni damu. Mungu akaniambia gisi uko naona mvua iko inamwangika, na njo gisi damu ya Wakongomani imemwangika sana huku kweniko mbinguni, mpaka ninalia mimi Mungu wenu, ninatoa machozi mengi sana, nashindwa nifanye nini. Mungu amenieleza ya kwamba Wakongomani, damu ya Wakongomani basi zani mimi Mungu siwaone, kwa maana wamesema ni kama vile mimi Mungu siwaonake tena, ni kama vile Mungu siwaonake tena. Uwaambie mimi Mungu niko nawaona na niko naona gisi mauaji kwa mingi kwao, lakini mimi niko najua sana siku yangu yenda kwa lipamo kila mutu, yenda kwa lipa kila mutu. Mungu akaniambia gisi uko naona mvula iko inanyesha na njo gisi ile damu ya Wakongomani iko nanyesha mbinguni, iko mingi sana. Mvua, machozi ya Wakongomani na mauaji ya Wakongomani njo hii mvula sisi tuko tunaona. Mungu anasema gisi jua itapitia wapi? Hakuna jua, jua hakuna, ni mvua njo yeiko ni hii mvua gisi mko mnaiona, na njo gisi machozi na damu iko mingi mbinguni. Kwenye nani mawingu ilikuwaka ya kuleta ile nani ya kuleta ile joto ile jua ilishageuka ni damu. Sasa jua ilishakimbia mbali, ilishaenda mbali. Ndio Mungu alinielezea vile. Kisha Mungu akaniambia hivi, uambie Wakongomani wabakie kwa kila mtu abakie kwa zamu lake, kwa maana mambo inakuja kubadilika, mambo inakuja kubadilika. Wana macho lakini hawaoni. Wale ambao wako kiroho kabisa, wale ambao wako kiroho wako wananiomba usiku kama vile mchana, walishajua mambo yenye nataenda kutokea. Mungu akanielezea ya kwamba Wakongomani, Nord Kivu, Sud Kivu, mushikamane mkono, kila mtu ajiombea ulinzi na ukingo. Mambo yanakuya mazito, mambo yanakuya mazito, na kila mwalimwanga damu ya Wakongomani naye maanake banataka kuya kumufyagia vitu vinakuya mubaya tena vinakuya mubaya. Mungu akanielezea ya kwamba ambia kila mkongomani abaki kwa magoti, ambia kila mkongomani abaki iko na jililia, asinililie mimi, lakini ajililie mwenyewe, yeye na nyumba yake. Kila mtu ajililie yeye mwenyewe, kwa maana mambo inakuya nini? Inakuya mazito. Mungu akanionyesha gisi hii Nord Kivu bebako fasi zingine mwinchi zingine bako banabalilia sana, batu balisagika, balisagika. Ilikuwa ni mavyo zilikuwa yulu za vita zilisaga watu Bukavu vile vile. Ndio Mungu akatuambia ya kwamba walio wangu hawatawaguswa, walio wangu watachungwa, watafinikwa. Mungu akanielezea hiyo mambo. Mungu akanielezea kwa habari ya presida. Presida tumkamatie maombi sana, tumuombee ulinzi na ukingo kila itwaye leo.
Tusimuhukumu, hapana, tusimuseme yako maneno, hapana. Huyu baba si hasinzie, huyu baba halale, anateseka juu ya nchi ya Kongo. Mungu akanielezea kwamba muendelee kumwombea ulinzi na ukingo, kwa maana ni micho nilimtia pale kuhusu machozi yenye wakongomani wamepitia. Sasa na sisi ase tumupende na tumuombee na tusilale na tusisinzie bila kumuombea na jamaa lake ulinzi na ukingo. Mungu akanielezea kwamba makudeta iko napitia, Mungu hataitika bamugusi yako. Yeye ni muti ya amani ye Mungu anatia mwinchi ya Kongo, ni muti ya amani banduku, hapana kumwongelea vibaya. Na ukimwongelea vibaya Mungu ataruhusu adui.